Kulikuwa na lawama nyingi kuhusiana na wachezaji wa klabu ya Simba msimu ulivyokuwa unaanza. Watu wengi walikuwa wanahoji jinsi wanavyocheza. Ilikuwa inaonekana ni kama wachezaji wanacheza pasipo na motisha ya kutosha ya kutaka kushinda mchezo ya mechi ya mpira wa miguu. Lakini pia haikuishi hapo, ilienda mpaka kwenye benchi la ufundi jinsi ambavyo wanafundisha. Na klabu ya Simba kulijua hilo, wakaamua kufanya mabadiliko kuanzia kwenye benchi la ufundi, lakini pia wakaamua kufanya sajili za wachezaji ambao wao wanahisi wanaweza wakaleta motisha, lakini pia wakawarejeshea ama kuwapeleka nchi ya ahadi ambayo klabu ya Simba imekuwa ikitaka kufika kwa kipindi kirefu. Sasa leo hii kuhusiana na swala la motisha, klabu ya Simba imeongeza hamasa ya kutafuta ushindi, ambapo kila baada ya ushindi kwenye michezo mitano wachezaji watapewa bonus ya shilingi milioni 100. Yes, umenisikia vizuri, ni milioni 100 ambapo wachezaji watapewa kama klabu ya Simba itafanikiwa kushinda michezo mitano mfululizo. Ila kwenye michezo hiyo ikitokea imepata matokeo ya sare ama imepoteza, basi itaanza upya mpaka pale ambapo klabu hiyo itafikisha michezo mitano mfululizo bila kufungwa ama kutoa sare ya mchezo wowote. Bonasi hii haiondoi bonasi zao zilizopo kwenye mikataba yao kama timu ikishinda au timu ikibeba ubingwa, ambapo wamekubaliana awali kwenye kandarasi za wachezaji hao. Kwa hiyo Simba ikishinda michezo mitano mfululizo pamoja na benchi la ufundi wanapata bonus mara mbili. Je, unahisi hii shilingi milioni 100 za Kitanzania zinaweza kwenda kuibua motisha na kusababisha klabu ya Simba kufufua ndoto zake za kutwaa taji la ubingwa la NBC Premier League ambalo limekosekana kwa kipindi kirefu kidogo, wanajangwani wakiwa wanatamba nalo? Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama @asap_remo, lakini pia PMTV tunapatikana huku kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.